Ufalme. Ufunguo wa ufalme ambayo katika kitabu kile cha Mathayo ni neno tunalifahamu sana. Mathayo sura 16, neno ambalo tunalifahamu sana na tunalisoma sana na kulifundisha tumelifundisha pia. Lakini wacha Roho wa Mungu leo pia atufundishe kupitia neno hilo hilo. Amen. Mstari wa 19 anasema, nami nitakupa wewe ufunguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Haya ni maneno ambayo yanaonyesha kukabidhiwa mamlaka. Kwa maana yake ni kwamba funguo ambazo Yesu alikuwa akizungumzia hapa, alikuwa anazungumzia mamlaka. Mamlaka. Kuna siku nilikuwa nafundisha nikasema, unapokuwa na mamlaka, unaweza kuwa na nguvu lakini ukawa hauna mamlaka ya kufanya, yani haujakabidhiwa mamlaka juu ya hilo. Kwa mfano, mimi niseme mimi ni daktari, ninaona kabisa huyu mgonjwa anataka kufa, nasema jamani nimsaidie, lakini kwa sababu sina mamlaka hiyo, kwa sababu sina jinsi naweza nikamfanya yule mgonjwa akasimama, na hata kama najua bado nitakuwa nimejiingiza kwenye riski ama kwenye kesi. Kwa mfano nikifanya alafu kisha akafa, kwa sababu mamlaka ilikuwa hainiruhusu, sikuwa na hiyo mamlaka kuweza kufanya hayo ambayo nitaka kufanya. Sema mimi si drip tu situmwekee hapa, sio nini, si unamdunga sindano, sio ni kwamba unaweza kuwa ndio unafahamu, lakini kama hauna kibali cha kufanya hayo, unaweza ukajikuta unaingia kwenye kesi ya kuua. Unaona? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hapa akisema na wanafunzi wake kuhusiana na funguo, alikuwa anazungumzia kuhusu mamlaka, kwamba sisi kama kanisa kuna kitu ambacho tumekipokea, kwamba tulichokipokea ni mamlaka ambayo imeidhinishwa. Tumepewa hicho kibali kutoka mbinguni, na kibali hicho kupewa kikawa kina, yani ili niweze kukipokea ina maana kina masharti. Na sharti la kwanza ni kumpokea Yesu. Ndio maana alikuwa anazungumza na wanafunzi wake hapa. Sharti la kwanza ni kumpokea Yesu, ndio niweze kuqualify, nifikie hatua ya kuweza sasa kupokea ule ufunguo. Lakini pia katika kupokea yale masharti na kupokea ule ufunguo, sasa ndio maana nikasema kwamba Roho Mungu amekuwa akitembea tangu asubuhi, kwa sababu asubuhi tumejifunza kuhusu gharama. Na tokea Jumapili, si Jumapili iliyopita tulikuwa tunajifunza kuhusu gharama hapa. Kwa hiyo naona Roho Mungu bado anatembea hapa. Sasa naona bado anatembea hapo. Naona kuna kitu anataka nafikiri kuna mtuhumiwa ambaye hajajua kulipa gharama. Ndio Yesu anamgusa. Ama watuhumiwa ambao hawajajua kulipa gharama. Sasa Yesu anataka kusema lipeni gharama. Maana ametembea tokea Jumapili iliyopita, yeye yuko kwenye gharama. Na asubuhi tumeambiwa gharama. Na sasa hivi tena gharama. Sasa mimi alipokuwa anazungumza habari ya gharama wakati anafundisha nikasema da, eno neema itoshe. Lakini Roho wa Mungu anapokuwa kazini ndio hivyo inavyokuwa. Kwa hiyo haitoshi kupewa kibali cha kwamba kama alivyosema katika mstari wa 19 kwamba tumekabidhiwa ufunguo. Sawa, unapewa kibali, lakini ukishapewa kibali kile, ili sasa funguo zile ziweze kufanya kazi, kuna gharama. Amina. Kuna gharama ya kulipa pia, kwamba mtu lazima ufike mahali pa kugharamia. Yaani hicho ndicho ambacho nimejifunza kwamba kama jinsi ambavyo ilivyo katika hali ya kawaida ya kidunia, kwamba hata kama kila kitu katika maisha lazima kilipiwe gharama. Hata kama utasema mimi sina, mimi sijui nini, mimi sijui nini, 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 lakini kuna jinsi utalipa gharama. Kwamba unaweza kuwa huna gharama ya fedha kulipa, lakini kuna aina fulani ya gharama lazima utailipia. Amina. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho nimekuja kugundua kwamba hakina gharama. So na funguo hizi ambazo tunaokwenda kujifunza, funguo za ufalme, zina gharama ya kulipa. Na tuachane na funguo za ufalme.
Kwa mfano, hata tunazungumza mtu anataka kuingia kwenye ndoa. Nimepata mchumba, nimepata mchumba, nimepata, tunaoana, tunaoana. Sawa, umechumbiwa ama ulichumbia, msichana akakukubali, kwa hiyo ulipata kibali kwake, si ndio? Umechumbiwa kwa maana ulipata kibali kwa yule kijana, alikuona akaona unafaa kuwa mke, akakupenda vyovyote vile, akakuchumbia. Kwa hiyo ni kibali umekipata hicho. Lakini sasa inapofika hatua mnaingia kwenye ndoa sasa, mmeenda sijui kanisani, mmefanya mambo yenu yote, mmefanya na masherehe yenu na nini. Ukishapokea kile kibali, kuna gharama ambayo pia lazima uilipe ili uweze kukaa kwenye ndoa. Ndoa haikaliwi hivi hivi pasipo gharama. Umeona? Na kwa vijana wa siku hizi ama watu wa sasa hivi, kwa kutokulielewa hilo, ndio maana ndoa hazidumu. Amina. Kwa hiyo kwa sababu tukiangalia tunaona kwamba nini ya kwanza, sharti la kwanza la kwenye ndoa ama gharama ya kwanza kulipia kwenye ndoa ni kuvumilia. Kwa sababu gani kuvumilia? Kwa sababu mmekutana watu msiojuana. Hata kama watu wanasema sijui nimekaa naye miaka 5 nikimchunguza, lakini utakutana mkiingia kuanza kuishi lazima mtazozana. Sasa kama sasa nimemchunguza miaka 5, tulikuwa tunasomana mpaka sasa namfahamu ndani nje, lakini kwa nini mnagombana sasa ndani ya ndoa? Kwa nini mnapishana ndani ya ndoa? Maana yake ni kwamba bado hujamfahamu. Amina. Na yeye hajakufahamu. Sasa kuna gharama hizo sasa ambazo ndo natakiwa kuzilipa. Pale mwanzo wakati wa vijana, yani hao wawili, msichana na mvulana, wanasema kwamba wanachunguzana, hakukuwa na gharama yoyote walikuwa wanalipa. Gharama inaanza kulipwa wakati wa kupata kile kibali cha ndoa. Kwa sababu wakati zile kulikuwa ni labda labda. Sawa. Mtu anaweza akakuchumbia lakini baadaye akakuacha. Umeona? Lakini sasa ukishaingia pale kwenye ndoa, ina maana kwamba ile kibali ili kiweze kutenda kazi na kuwa na manufaa na kuzaa matunda, ina maana ni sharti ulipe gharama. Na usipoweza kulipa gharama, ina maana utajikuta hampo tena pamoja. Kuna watu wengine wanajikuta wameoana hata mwaka hauishi, wanaachana. Kuna watu wanaachana hata na mwezi mmoja. Kuna watu wanaachana hata na wiki. Hivyo, kwa sababu gani? Ni hii sasa tunasema. Kwa hiyo sasa tunaona kabisa kwamba kila kitu kina gharama. Tukiangalia hata wazazi wetu wameishi mpaka wamezeeka, mpaka wamezikana. Ni gharama ile walilipa. Mume alilipa gharama na mke alilipa gharama. Kitu ambacho kwa watu wa sasa hivi, watu wa sasa hivi wamedungiwa sindano. Kuna sindano shetani kadungia watu ya mapovu. Najaribu kuidescribe, kuielezea kwa lugha ya kidunia ili nikisema hivyo mtu ataelewa. Kwa sababu nikisema mapovu unaelewa ni nini, kwamba kulikuwa na sabuni ambapo sasa sio kama umedungwa sindano ya sabuni, umedungwa sindano ya povu la sabuni. Sasa povu ya sabuni, povu siku zote ni hewa. Yaani povu lile ukifanya fanya hivi ndio lile povu linainuka juu. Lakini huwezi kuchukua lile povu ukafulia. Utafulia yale maji chini ambayo yanalea ya sabuni. Povu ni matokeo yanayotokana na ile sabuni. Sasa shetani amedunga watu sindano ya mapovu. Sindano ya mapovu akawaingizia watu hewa. Watu wanaona povu ama wanaishi na povu ndani yao wakifikiri wako na sabuni, kwamba naweza nikafua. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwamba ukipiga piga hivi ukajaza maji kwenye ndoo alafu kisha ama toka weka nusu, weka nusu tu. Weka sabuni yako pale, piga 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 piga, utaona povu ndio linakuja juu. Povu litajaa ndoo. Ukiendelea kupiga povu litakufuata mpaka kwenye mikono. Povu litamwagika. Utaona kabisa linaanza linavimba. Lakini je, ni kweli yale maji yaliyoko kwenye ndoo ndio yaliyovimba? Si maji yako pale pale nusu. Ukipeleka mkono unausikia kabisa ni hewa. Mpaka utakapokuta kile kina ambacho maji yalifika, ndio utaanza kuyasikia yale maji. Umeona? Kwa hiyo ninaposema kwamba shetani amedunga watu sindano la povu, ina maana kwamba watu wamepokea ile povu, sasa wanatendea kazi povu, alafu kumbe ni hewa. Sasa povu huwezi kuilipia gharama. Kwa maana yake ni nini? Povu mimi hata nikichukua nguo sasa, yaani sishapiga piga povu limejaa limefurika mpaka linamwagika kule chini. Siwezi kuchukua nguo nikapakua lile povu ama nikaliweka kwenye ile povu alafu nikasema nafua. Hakuna nguo inafuliwa pale na haitafulika mpaka ile nguo isinki itumbukie ndani kwenye maji. Kwa hiyo inapofika pale kwenye maji ndio inakutana sasa na zile kemikali sasa za sabuni, Ndiyo sasa itashughulikia ile nguo ili ile nguo iweze kutoka ikiwa iko sawa. Sasa hiyo sasa tunazungumzia habari ya gharama, mpaka nimeelezea hiyo mambo ya mapovu. Ni hiyo sindano ambayo shetani amedunga watu. Shetani amedunga watu kwenye kizazi cha sasa hivi. Yaani nikisema kizazi cha sasa hivi simaanishi vijana tu, hata watu wazima. Yaani watu wanaoishi leo katika nyakati hizi kwamba wamedungiwa hiyo sindano kiasi ambacho watu wanaishi kwenye povu lakini hawaishi kwenye yale maji ya sabuni. Na wanapoishi kwenye povu, lile povu unapoliona kubwa linakutengenezea mazingira ya kuona kwamba hii sabuni ni nzuri sana, nguo itatakata kwa sababu umeona povu. Lakini sasa si kweli. Nini udhihirisho wa kutakata nguo unatokana na yale maji yaliyo kule chini na zile kemikali, na sio povu. Povu si nimefikisha tu ndio ikanini. So watu wengi wanaishi katika povu, na wanapoishi katika povu wanaishi kwa kuona lile povu lilivyofurika mpaka likaenda kumwagika. Kwa hiyo mtu anaona hii sasa hii haya ndio maisha. Yaani wanaishi kwa maisha ya mfuriko ulio hewa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tunajaribu kuiangalia ile gharama kwanza kabla hatujaanza kuipitia gharama yenyewe. Kwa hiyo sasa unakuta ile hali ya namna ile, mtu anapokanyaga kwenye zile povu, kwenye ile povu ni kwamba anakanyaga juu ya hewa. Na mathalan sasa anakanyaga juu ya hewa. Kwa sababu nikichukua zile povu nikatoa povu lote nikaliweka pale juu chini, nikikanyaga mguu wangu pale sikanyagi maji wala sikanyagi sabuni, ni hewa ile, si ndio? Lakini sasa nikichukua mguu wangu nikautumbukiza kwenye ile ndoo, kwenye kile kiwango cha ile maji ambayo nimeweka sabuni bila povu, nitakanyaga maji na nitapata na ile sabuni, si ndio? Sasa ndivyo ambavyo ilivyo. Sasa kuishi katika hewa, kuyaweka maisha kwenye hewa, kwenye mafuriko ya hewa, yamesababisha wanadamu ama watu kushindwa ama kutokujua maana ya gharama ni nini. Na watu wengi wamedhania kwamba maisha ndivyo yalivyo kama povu. Kwa hiyo wanaishi kwenye mapovu wakifikiri hayo ndio maisha, lakini sio maisha ya kimwili aidha, ya kikazi aidha, ya kibiashara aidha, ya kwenye ndoa aidha, na hata ya ufalme ya wokovu. Kwa hiyo sasa ukipima sasa katika hizo maeneo machache tu nimesema kuyasema, ukipima sasa muonekano na jinsi watu wanavyoishi sasa hivi katika sekta zote hizo ambazo nimezitaja, ukipima kwenye kazi utakuta wamekanyaga mapovu, wanatembea kwenye mapovu. Watu ni wavivu, hawataki kufanya kazi, na hata kufanya kazi wanafanya kwa ulegevu, wako kwenye mapovu. Na hata akifanya hafanyi kitu, yani hafanyi kitu ile tangible, kitu cha kuonekana kwamba nimefanya kitu sasa hii ndio finished product, natengeneza kitu hichi ndio kitu kimekamilika. Hawawezi watu. Mchukue hata fundi mpe kazi, atafanya hivyo hivyo madogo. Ni kwamba nini? Wanakanyaga juu ya hewa. Kama ni kwenye biashara pia hali kadhalika, mtu biashara ni ya kwake, lakini bado anakanyaga kwenye povu, kwamba anafanya biashara kivaruvaru, ni povu amekanyaga. Watu hawako serious hata kwenye shughuli, yani shughuli yake mwenyewe pia bado hayuko serious. Na ndio maana unakuta mtu leo siku mbili tatu amefanya yani mimi yuko juu ya povu. Kwa hiyo kila anapokanyaga hakuti kitu na hawezi kuona kitu. Kwa nini? Amekanyaga kwenye povu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye ndoa ni hali kadhalika kama tulivyosema. Watu wanaishi kwenye ndoa wakiwa wamekanyaga mapovu. Dakika mbili, dakika tatu mtu yaani watu wanaishi kama maninja ndani ya ndoa. Wamekanyaga nini? Povu. Wanaishi kwenye povu. Kwa sababu ukiwatafuta kwenye misingi ya kindoa hawapo. Ukiwatafuta kwenye misingi ya tabia za kindoa hawapo, hawaonekani. Huyu ukikaa naye akisema anakueleza ya kwake, huyu akisema anakueleza kwake, huyu anasema ni povu, yuko juu ya povu, na huyu yuko juu ya povu. Sasa mnajenga nini kwenye povu kama sio hewa tu? Lile povu baada ya muda fulani zinaisha. Na likiisha sasa, si ndio maana kunakuwa hakuna ndoa. Dakika mbili watu wanaanza kusema mimi naishi mazoea tu pale. Naishi kwa sababu yani nazungumzia wa mama, yani watu wa umri mkubwa. Hata sisi, hata age yetu sisi pia tuliishi kwenye ndoa kwa sababu tuliolewa. Mimi wala sikumbuki zamani, kwa sababu walikuwa wanagusa, mwanamke anaingia kwenye ndoa anagusa mkono wake kwenye maji, anajua kina cha maji kimefika hapa na sabuni ndio hii. Kwa hiyo anajua mimi nimeamua kuyaoga, nimeamua kufua nguo huku ndani. Kwa hiyo hana kazi, mimi nitafanya kitu nifanye ili chakula kile. Wala hata gombana na bwana, ataenda mwenyewe kwenda ofisini, ataenda kumshtaki kwa mume wake, kwa sababu wako juu ya povu.
Sasa hizo ndio gharama tunajaribu kujifunza. Kwa hivyo tunaangalia, ukiangalia kila kitu watu wamekaa kwenye povu. Kazi mtu anaajiriwa anajifanyia ndio bosi sasa. Anataka afanye anavyotaka. Umekanyaga povu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye kazi mwenyewe amepima kina, yeye amekanyaga kina akaona kwamba kampuni yangu hii gharama yake ndio hii, imefika hapa, lazima niyaoge. Kwa hiyo ndio anaingia ile gharama mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii mwajiri mtu anakujia saa 3, utafikiri mwenye kazi anakuja saa 11, wewe umeajiriwa unakuja saa 3. Si umekanyaga juu ya povu hiyo? Hiyo kazi baada ya mwezi mmoja hauna kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. So hizo gharama, tunazungumzia habari ya gharama. Leo hii hata tukiangalia kwenye masuala ya utumishi, kila mtu anataka kushika mic kuhubiri, ama ukisikia kufundisha, sio kushika mic. Kuna gharama nyuma ya kushika mic. Kwamba unapima kile kina ndipo unasimama hapo. Kwa sababu unaposimama kwenye madhabahu ule ni ufalme. Sasa unapima kina cha ufalme huo, alafu unapima kina cha ufalme ambao unaokwenda kusimama kinyume nao. Na huwezi kupima kwa mahesabu ya kibinadamu, unapima kwa muda wako, kwa maombi yako na kujitoa kwako. Sasa mtu anataka ashike mic ahubiri, lakini kujitoa hataki. Tutaangalia hiyo kule mbele kwenye gharama. Kuomba hataki, gharama hataki kulipa, lakini anataka tu asimame pale arukeruke. Anakanyaga kwenye mapovu. Utasimama siku ya kwanza watu wataona kwa kweli. Siku ya pili inaanza kushuka, maana ni mapovu yale yanaenda yakiisha. Mara ya tatu, mara ya nne hamna kitu. Huna tena cha kusema. Kwa sababu gani? Haukupima kile kina cha maji kiko wapi ili uyaguse. Wewe ulitembea pale kwenye mapovu juu. Kwa hiyo ulipokanyaga ukakanyaga ukakanyaga, mapovu yakaisha, yakaenda. Kwa hiyo sasa unabaki kuwa empty. Sasa kila kitu, yani ufunguo wowote una gharama yake ya kulipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimejaribu kutoa hiyo mifano ili kuweza kuona, na nyinyi mtakubaliana na mimi, mtakuwa ni mashahidi pia kuona ni namna gani ambavyo watu wengi maisha yao yako kwenye povu. Lakini tunajifunza mabwana na nisikufiche. Mimi niko hapa tokea saa 11 ufalme. Nikakaa pale nikanyosha miguu yangu pale, funguo za ufalme. Hivi hivi na hivi na hivi. Akanipa mambo manne tu, akaniambia basi yanatosha. Lakini hayo mambo manne ndio yanazaa mapovu na ndio sasa hivi anaanza kuleta. Yaani mambo manne tu aliyosema ndio sasa yeye anaanza kuyawekea nyama mwenyewe. Lakini kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kila jambo katika maisha yetu lazima tufahamu ili kukamata ufunguo na ufunguo huo uweze kufanya kazi. Kwa sababu kukamata nao ni jambo moja. Si ndio umepata kibali? Lakini kufungua, kuutumia ufunguo huo, ufungue ili uyaone yaliyoko kule ndani, ndio panahitaji gharama. Ndio hiyo tukasema kwenye ndoa, watu nimepata mume, nimepata mume, nimepata mume, nimepata mume. Umeshaukamata ufunguo sawa. Kibali umekamata. Fungua sasa uingie ili uelewe kule kwenye ndoa kuna nini. Kila mtu akichungulia hivi anasema nani? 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 Anakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo hali tunapaswa leo hii Bwana anaposema na sisi, basi kuna kitu nafikiri anataka kukifanya katika maisha. Kuna kitu kikubwa sana mimi naamini Bwana anataka kufanya katika maisha yetu. Sasa kila kipima akiona wao wajifunze kwanza nini gharama, wajifunze kwanza kuhusiana na gharama ili walipe gharama. Ndio nikasema kwamba aidha kuna mtuhumiwa ama tuko sote ni watuhumiwa ama baadhi ni watuhumiwa, kwamba kuna kitu Mungu anataka kusema, anataka kufanya. Kwa hiyo kila kiangalia anaona kwenye gharama bado. Ndio maana wiki iliyopita, maana wiki iliyopita mimi niliandaa ujumbe, niliandalia ujumbe kabisa. Nilipofika hapa nilichofundisha sicho kilichokuwepo. Na hata nikasema kwamba leo nitakifundisha kwa sababu sijafundisha. Nimeambiwa tena habari za funguo na akanipa tena kuhusiana gharama. Na tumefika hapa mwalimu amefundisha tena kuhusiana gharama ya kuitafuta lulu. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba kuna kitu very special. Kuna kitu cha thamani sana ambacho Mungu anataka kukifanya katika maisha yetu. Ndio anajaribu kutuletea lugha ya kueleweka kuhusiana na thamani ya kile ambacho anachotaka kukifanya. Kama hivyo alivyosema mwalimu, lulu haipatikani hivi hivi. Haipatikani. Hatari ambazo nakutana nazo kule ni nyingi. Hata kama ni madini mengine ya kawaida, hatari wanazokutana nazo kule kwenye kushuka kule kwenye mashimo ni nyingi. Lakini ili uweze kuipata lazima uende huko. Na kama utaenda huko ukiletewa juu, gharama yako tena itakuwa ni kubwa zaidi ya pesa. Na ndio kile ambacho yule mtu aliuza nyumba yake na sijui ni nyumba na makorokoro yake, vitu vyake, ili aweze kuipata ile lulu.
Kwa hiyo pale juu ina maana itakugharimu wewe zaidi, kwamba kile ulichonacho inabidi ukiuze, ukiache ili uweze kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ufunguo ni kitu ama niseme kwamba kina gharama yake, na ndani ya ufunguo huo ndiyo kumebeba sijui niseme nini, ule mwelekeo, kumebeba ule mwelekeo wa upande wa pili wa pazia ambapo unaouendea wewe, na ina maana kwamba lazima nilipe gharama ndio niweze kufika hapo, kwa sababu kila kitu kina gharama. Tumeona kuna gharama ya kila kitu, ya biashara, kazi na nini na nini na nini, ambapo pasipo kusimama vizuri katika gharama hizo siwezi kufikia nilipokusudiwa. Kwa hiyo nataka tuangalie hivyo vitu vinne. Niingie tu kwenye vitu vinne moja kwa moja ili nisije nikakosa kuvimaliza, nikapanua sana alafu nikakosa kuvimaliza. Nafikiri hiyo sehemu ndogo ya mapovu itoshe kuwa fundisho kwetu kuhusiana na gharama. Nataka kuingia upande wa pili ama kuruhusu funguo nilizonazo, nilizopokea, kwa sababu kibali tunacho, tulishampa Yesu maisha. Lakini sasa kibali hicho kiweze kufika mahali na kutenda kazi ama kufungua pale mahali ambapo panapokusudiwa, basi na tuweze kuzijua hizi kanuni nne ambazo tulizopewa ili tuweze kuzitendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya kwanza ama gharama ya kwanza unayotakiwa ni kanuni ambayo itakupa wewe kulipa gharama hiyo. Kanuni ya kwanza ni kutembea katika imani. Yaani imani ndio kanuni ya kwanza ambayo itanitaka kulipa gharama ya aina fulani ili imani hiyo iweze kuzaa matunda katika uhalisia. Imani. Naomba tuende kwenye kitabu kile cha Ufalme wa Pili. Hizi ni habari za wenye ukoma na tunazifahamu. Wenye ukoma wanne wale. Wenye ukoma wanne, 7 mstari wa 3. Itaanza na mstari wa kwanza ili kuweza kuleta maana ya habari hii. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Hapa kulikuwa kumetokea njaa, yaani njaa ilikuwa haijaonekana wakati Elisha anasema, njaa ilikuwa bado. Kwa hiyo huyu aliyekuwa amejibu ni kiongozi ambaye alitumainia nguvu zake, utajiri wake, vile alivyo navyo, ambavyo ndio hivyo ninavyosema kwamba ni mapovu, kwamba ni vitu viharibikavyo. Na tumefundishwa asubuhi hapa, ni vitu viharibikavyo, vitu vya kuacha ili ukaipate nuru. Sasa yeye akawa anavitumainia hivi. Kwa hiyo lile neno lilipokuja la Elisha akimwambia hivi, akamwambia hamna, haiwezekani, kwa sababu aliviona kwamba ni vingi vile anavyovitumainia. Aliangalia ule utajiri akaona ni mkubwa sana, hauwezi kuisha. Ndio akili zetu ndogo zinapotupeleka huko. Ndio ile ambayo nilisema kwamba unapoangalia povu unasema nguo zitatakata, lakini sio povu, povu alitakatishi. Kwa hiyo huyu alitazama akaona hapana, hicho unachosema haiwezekani. Ndio akamwambia hata Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia haiwezekani. Lakini Elisha akamwambia haya, utaliona. Yaani kuliona lazima utaliona, maana litakapofika, wakati utakapofika utaona, lakini wewe hutakula.
Na kweli huyu mtu alikanyagwa kanyagwa kwenye mlango wakati watu wanapigania chakula. Kwamba njaa ilikuja kweli na yeye alikanyagwa akafa. Kama vile alivyoambiwa kwamba utashuhudia lakini hautakula. Sasa mstari wa 3 anasema basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana. Hao watu walikuwa wanakaa kwenye lango. Hii story ni nzuri sana. Ngoja nielezee kwa sura hii, maana naona kuna vitu Mungu anasema hapa. Hii habari ni nzuri sana. Mfalme mwenye milki anayaona mapovu. Alafu kuna maskini wenye ukoma, wale wasiokuwa na uwezo wa kufanya vitu, hawana wanachotumainia. Hawana. Wale wamekaa langoni, kazi yao ni kuomba. Kwa sababu kufanya kazi, yani wanaonekana ni kweli wamekatika. Wenye ukoma mnajua wanakatika mikono. Hawana mikono labda na miguu ilikatika, labda hawawezi kwenda. Kwa hiyo wamekaa langoni. Kwa hiyo hawana tumaini lingine isipokuwa kwa yule anayeenda hivi na anayekwenda hivi, akimwona akamrehemu akampa. Kwa hiyo tumaini lake ndio limekaa hapo. Kwa hiyo anatoka nyumbani, kama wanalala sijui, lakini anatoka nyumbani anakuja kukaa pale bila kujua siku yake itaisha vipi. Lakini kuna mfalme ambaye amehesabu yale mambo, mali alizonazo, na akajua kwamba siku yake itaishia wapi. Kwamba anajua hichi ndicho nacho kinanitosha, siwezi lala njaa. Lakini kuna ambaye yuko pale hajui anakula kitu gani. Hizi ni tabaka mbili za watu ambao twajifunza kupitia wao katika somo hili la ufunguo, kwamba hawa wenye ukoma walikaa kwenye lango la mji wakasemezana wao, mbona tunakaa hapa hata tufe? Kwa sababu sasa njaa imefika. Wao walikuwa wanakaa pale wakitumaini nani atakayepita. Na sasa wale ambao walikuwa ndio watakaopita na wao pia hawajui wafanyeje. Kwa hiyo sasa kama mimi sina cha mimi kula, ina maana kama nilikuwa ninapita kumpa maskini kule nitakosa cha kumpa. Kwa hiyo ndicho ambacho kilichokuwepo. Lakini sasa ndio tunaona kwamba yule alisikia unabii wa Elisha ukisema kuhusiana na njaa hiyo, akadharau akasema kwamba na mali zote hizi tuna utele wa chakula, mnasema mambo ya njaa, njaa inatoka wapi? Ni vile mtu anapokaa anaangalia hali yake, anaangalia anaona kwamba mimi nimekosa nini, nimepungukiwa na kitu gani? Lakini hawa watu wanne hawa kwa kukosa kuwa na tumaini lolote kwa ajili ya vile vitu vinavyoonekana, hata vile ambavyo ndio walikuwa wanapokea ili viwahifadhi kwa ajili ya kuishi. Yamkini walikuwa wakipokea leo, wanakula leo, kesho lazima warudi pale tena kwa sababu hawana chakula tena. Lakini Mungu aliweza kuwapa ufahamu wa kuweza kuelewa kitu ambacho ndio hapo wakakaa wakasema, hivi sasa sisi tufanya nini hapa? Kumbuka wakati haya yanatokea, mfalme alikuwepo na watu wa mji ama wa nchi walikuwepo. Kwa hiyo anasema mbona tunakaa hapa hata tufe? Kwa sababu sasa hawaoni tena mtu wa kuwapatia. Anasema tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humu, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Kwamba kwa Washami ndio kulikuwepo, Washami walichukua kila kitu, ndio walikuwa wana kila kitu, walikuwa kwenye kambi yao. Na sasa mjini hamna tena chakula, hamna chochote, lakini hakuna mtu aliyekuwa na uwezo wa kuwasogelea ama kuwafikia wale Washami. Lakini hao wenye ukoma wasiokuwa na mikono wakasema, pamoja na kwamba ni wameogopewa wale, sisi tutaenda. Sikilize nikwambie, tumejifunza hapa tukaangalia mfano wa mapovu na maji yaliyo na sabuni. Katika maisha yetu ya wokovu ni vizuri ukaangalia maji yale yaliyopo yamebeba nini ndani yake, ili kuona uwezo wa kutatua tatizo lako la kufua nguo. Ukitazama povu ambalo limetokana na hayo maji yaliyo na sabuni, ina maana kama tulivyoona pale mifano iliyotoa, povu lile linakosa uwezo wa kufua nguo, utapoteza muda pale. Kwa hiyo hawa Immediately baada ya hali kuwa si hali, Bwana akawapa kufunguka macho kuona ni wapi watakapoweza kupata kile ambacho walichokuwa wanakihitaji, na akawapa maarifa, kwa sababu walikaa wakasema, sasa kuna njaa kila mahali, kuna njaa. Tukisema twende mjini hamna chakula hata kule, wa mjini ndio hao pia wanahangaika, tufanyeje? Kwa hiyo sasa twende kule kwa Washami, sisi waendee tu, wakitutunza haya, wakituhifadhi haya, yamkini watatuonea huruma watuhifadhi, kwa sababu sisi ni wenye ukoma. Lakini wasipotuhifadhi, wakituua, hata hivyo tukibaki hapa tutakufa. Kwa nini walisema tutakufa? Kwa sababu watu walikuwa wanakufa kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo wao waliona kabisa kwamba hakuna jinsi ya kupona, na mfalme ambaye alisema ya kwamba hata Mungu akafungua mbingu, hakuna kitu kama hicho kinaweza kikatokea, hakuna njaa. Yaani kwa maana kwamba hata kama Mungu atafungua mbingu yake na kuharibu, bado tuna utele. Yule alibaki pale mjini na hakupata ufahamu wa kufikiri kwamba nini kifanyike ili njaa iweze kuondoka. Lakini hekima hiyo ikawa na wenye ukoma wale. Wakaondoka wakasema twende zetu, twende zetu. Wakaondoka wakaenda wakafika mpaka kule kwenye kambi ya Washami. Anasema mstari wa 4, basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilichokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Yesu asifiwe sana. Hapa tuna watu wawili hapa. Tumwache yule mfalme, tuna watu wawili, tuna Washami, tuna wenye ukoma. Mungu amesimama pale katikati. Lakini kitu gani kilifanya Mungu akasimama katikati ama akaingilia kati? Ni kwa sababu ya imani waliosimama nao wale wenye ukoma. Wale wenye ukoma walisimama kwenye imani ambayo haikuwepo kabisa. Unaondoka unamwendea adui, na huyo ni adui kabisa, unajua. Alafu unaondoka